Shalom mwana wa Mungu, na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru tena Mungu kwa wakati mzuri, Jumapili njema ya leo ametupa nafasi ya kulitafakari tena neno lake. Somo letu la leo linasema hakuna wa kuzuia mafanikio yako. Hakuna wa kuzuia mafanikio yako. Nitamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru tena kwa nafasi njema ambayo umetupa kutafakari neno lako tena siku ya leo. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aendelee kutusaidia tena siku nyingine hii tutafakari vyema neno lako, likapate kutujenga utu wetu wa ndani. Bwana, tukujue wewe vyema, tukufahamu wewe vyema, na tujue na kufahamu nafasi yako ndani ya maisha yetu, na ya kwamba hakuna wa kuzuia mafanikio yetu katika maisha yetu, kwa sababu neno lako linasema wewe ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki kwa kutoa muda wako na nafasi nzuri tena siku ya leo kwa ajili ya kutafakari na kujifunza kwa habari ya neno la Mungu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba somo letu la leo linasema hakuna wa kuzuia mafanikio yako. Hakuna wa kuzuia mafanikio yako. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 na wa 32. Mathayo sura ya 13 mstari wa 31, Biblia inasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. 32, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote. Hiyo ni pointi ya kwanza ya kunoti. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, translation za Kiingereza zina hiyo kwenye neno nyuni wa angani inatumia birds, yani ndege wa angani. Kwa hiyo mstari wa 32 inasema hiyo punje ya haradali hilo inasema kwamba nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote. Jambo la kwanza, inakuwa kubwa kuliko mboga zote. Kitu cha pili, inavuka size, inavuka ukubwa wa mboga. Biblia inasema ikawa mti, maana yake inakuwa tena mti mkubwa. Alafu inaendelea inasema, mstari wa 32 anasema hata nyuni au ndege wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Tusome tena kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 na 23. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 22, Biblia inasema, mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli. Kuna pointi hapo. Kujitakasa roho zenu ni kwa kuitii kweli. Kuitii kweli maana yake kile ambacho kinasemwa na kweli, kile ambacho neno la Mungu inasema kukitii, ndio tunatakaswa roho zetu. Sasa inasema mstari wa 22, mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Upendano wa ndugu usio na unafiki. Alafu anasema basi jitahidini, maana yake kuna kujitahidi hapa. Hautokei tu unapenda kwa moyo. Anasema basi jitahidini kupendana kwa moyo. Mstari wa 23 anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo. Kitu cha kunoti hicho, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu za kawaida zinazoharibika, bali kwa ile isiyoharibika. Anasema kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele, linalotupa uzima wa milele, utu wetu wa ndani. Sasa kuna vitu hapa vya kujifunza kidogo. Andiko la kwanza tumesoma kwa habari ya mbegu haradali, kwamba ni mbegu ndogo kuliko mbegu zote za shambani. Lakini anasema inapokuwa inakuwa mpaka kuwa mti mkubwa ambao ndege wa angani hukaa Juu ya matawi yake. Na andiko la pili kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza tumejifunza kwa habari ya mbegu kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika. Sasa tuangalie katika maandiko haya yote mawili tumesoma kwa habari ya mbegu, mbegu, mbegu. Sasa kuna sifa za mbegu na kuna kanuni za mbegu. Ninatamani tutazame kidogo hizi kanuni za mbegu. Sasa kwa habari ya kanuni za mbegu, namba 1, mbegu yoyote haina shaka wala wasiwasi na utambulisho wake au matokeo yake. Yaani kama mbegu yoyote ile unayoifahamu haina wasiwasi kabisa na utambulisho wake wala matokeo yake. Yaani Biblia inasema unapopanda tini utavuna tini, ukipanda zabibu vivyo hivyo utavuna zabibu. Na unapopanda mbegu ya tini, wala mbegu ya tini haiwezi kupata shida eti kwamba inaweza kuzaa zabibu. Hapana, tini itakupa tini, na ukipanda zabibu itakupa zabibu. Na ndio maana nimesema mbegu yoyote haina shaka wala wasiwasi na utambulisho wake, kwamba utambulisho wake, hii mbegu ni tini, lazima itazaa tini. Hii mbegu ni zabibu, lazima itazaa zabibu. Kwa mbegu haina shaka na utambulisho wake wala haina wasiwasi na matokeo yake. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya mbegu. Namba 2, kila mbegu lazima ife. Mchakato wa mbegu ili mti kuota au mti kupatikana, lazima mbegu ipitie kwanza hatua ngumu kidogo. Lazima ipitie hatua ya kashikashi kidogo. Mbegu lazima ipitie shuruba kidogo kabla ya kuwa mti au kuwa mche, yani kabla ya mti au mche kupatikana. Hiyo ni kanuni ya mbegu, kwamba kila mbegu lazima ife. Mbegu itawekwa chini ya ardhi, mbegu itapandwa chini ya ardhi, ardhi itafukuliwa, itachimbuliwa, mbegu itafukiwa ili kwamba ipate kuota. Kwa hiyo mbegu itapitia shuruba, itapitia kashikashi, ule mgandamizo wa ardhi, mbegu iko ndani kule. Lakini wakati mwingine mvua inaponyesha, ardhi inapata mgandamizo kwa sababu ya ile force, ya ile msukumo wa ile mvua. Kwa hiyo kunakuwa na mgandamizo wa ardhi. Kwa hiyo matokeo yake mbegu iliyopandwa chini ardhini inapata kashikashi, inapata shuruba. Kwa kila mbegu lazima ife. Na mchakato wa mbegu ili mti kupatikana au mmea kupatikana au kuota, lazima mbegu ipitie kwanza hatua ngumu kidogo kabla ya mti au mche kupatikana. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 12, Yohana Mtakatifu sura ya 12 kuanzia mstari wa 20, tusome kidogo hapo tupate kitu. Biblia inasema mstari wa 22, palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. 21, basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. 22, Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. 23, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. 24, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yesu anasema na anaweka wazi kwamba mbegu yoyote au mbegu ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, itaendelea kukaa hali hiyo hiyo. Lakini ili mbegu iweze kuzaa, ili mbegu iweze kutoa mazao, ili mbegu iweze kufanyika mche, ili mbegu iweze kutoa mti, ni lazima ife. Na ikisha kufa, Yesu anasema baada ya hapo inatoa mazao mengi. Yesu alikuwa anatoa mfano huu wa mbegu, ambao mchakato huu ambao mbegu lazima ipitie. Akatoa mfano huu akijifananisha yeye kwamba yeye ni mbegu, na yeye kama mbegu ambayo lazima ife kwanza, yeye ni mbegu, alikufa kwanza msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Anasema mbegu ikisha kufa hutoa mazao mengi. Na ndiyo maana Yesu alivyokufa akafufuka siku ya tatu akapata mazao mengi. Mazao mengi ni yapi? Kwamba sisi tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumefanyika kuwa mazao, ni mazao mengi. Kwa hiyo Yesu ilimpasa afe kwanza kama mbegu. Mstari wa andiko la kwanza tumesoma kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sio kwa mbegu iharibikayo, mbegu isiyoharibika. Mbegu hiyo isiyoharibika ni Yesu. Na hiyo mbegu ambayo Yesu ilipaswa ife kwanza, Yesu akafa. Na mbegu ikisha kufa inazaa mazao mengi. Kwa hiyo Yesu alipofufuka akapata mazao mengi, akajitwalia watu wengi waliomwamini. Na ndio maana sisi leo tunamwamini Kristo. Ni mazao ya mbegu ambayo mbegu hiyo ilikuwa ni Kristo. Alikufa akafufuka akajipatia mazao mengi. Kwa hiyo jambo la pili, kanuni ya pili ya mbegu ni kwamba kila mbegu lazima ife. Mstari wa 25 unasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya tatu ya mbegu. Kanuni ya tatu inasema hakuna cha kuzuia mbegu isimee wakati wake wa kustawi ukifika. Hakuna cha kuzuia mbegu isimee wakati wake wa kustawi ukifika. Biblia inazungumza kwamba alichokibariki Mungu hakuna awezaye kulaani ikawa kama alivyokusudia. Alichokibariki Mungu, mtu akikilaani, laana ile haitafanikiwa. Alichokilaani Mungu, mtu akikibariki, haiwezi ikawa hivyo. Kwa hivyo anachokifanya Mungu, anachokiamuru Mungu, anachokiweka Mungu, anachokisimamisha Mungu kinakuwa hivyo. Kwa hiyo hakuna cha kuzuia mbegu isimee wakati wake wa kustawi ukifika. Kanuni ya nne ya mbegu. Kanuni ya nne. Mbegu kwa kawaida ikishaota inazalisha mbegu zingine za aina yake. Mbegu kwa kawaida ikishaota inazalisha mbegu zingine za aina yake. Kama nilivyotoa mfano, ukipanda mbegu ya tini ikatoa mche, ukawa mti, ule mti utazaa matunda, utatoa mbegu zingine. Sasa zile mbegu zingine zilizotokana na mbegu ya tini haziwezi zikawa mbegu za zabibu, ila zitakuwa mbegu za tini kama mbegu ile ya kwanza ilivyopandwa ilivyokuwa. Kwa hiyo mbegu kwa kawaida ikishaota inazalisha mbegu zingine za aina yake. Sisi kama tunaomfahamu Mungu, sisi kama tunaomfahamu Kristo, inatupasa kuonesha upendo kwa wengine na kufanyika kuwa daraja la wengine kuvuka mahali fulani. Kwamba onesha upendo kwa wengine na fanyika kuwa daraja la wengine kuvuka mahali. Wewe umekuwa ulivyo kwa mbegu ambayo ilikuwa Kristo Yesu. Na wewe umefanyika mbegu, umefanyika mbegu, umemfanania Kristo, una tabia ya Kristo. Kwa hiyo na wewe fanyika kuwa baraka kwa ajili ya wengine, fanyika daraja kwa ajili ya wengine kuvuka mahali fulani. Kanuni ya tano ya mbegu. Mbegu ikikua, maadui hawawezi kuiua. Mbegu ikikua, maadui hawawezi kuiua. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema hivi, Mathayo 13:4. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Hii tafsiri yake nini? Ndege wakaja wakazila hizo mbegu zilizoanguka kwenye njia, karibu na njia. Nimefananisha ndege hawa kama maadui. Unapokuwa chini, mbegu kabla haijapandwa ili ilete mti, ili ilete mche, ili izae, ile mbegu inapokuwa chini, Kunakuwa na maadui, na unapojitahidi kupiga hatua ili ufikie kule ambako unaelekea, kuna wanaotokea kukukatisha tamaa, kuna wanaotokea kukurudisha nyuma, wanakuvuta nyuma ili usifike pale ambapo umekusudia kufika. Hawa ndege hawa wakaizila zile mbegu, wakala zile mbegu ambazo zilianguka karibu na njia. Kwa zile mbegu hazikuweza tena kufikia kuwa mti, kuwa mche, kuzaa. Hawa ndege hawa wamefanana na adui. Mwanzoni watahangaika kukuangusha na kukurudisha nyuma usifike uendako, lakini safari lazima iendelee. Ukisoma mstari wa 32 wa Mathayo hiyo sura ya 13, ili andiko tulilisoma, tusome tena. Biblia inasema, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, mbegu ya haradali, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata ndege au nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Sasa kuna kitu hapa cha kujifunza. Kumbuka kuna mbegu zingine zinaweza zikaanguka karibu na njia. Biblia haijasema mbegu zikaanguka kwenye njia. Biblia haijasema mbegu zikaanguka njiani, ila imesema mbegu zikaanguka karibu na njia. Maana yake kuna uwezekano karibu na njia kuna rutuba. Kuna uwezekano karibu na njia shamba lilifika paka pale. Kuna uwezekano karibu na njia kulikuwa kuna udongo mzuri, lakini ni karibu na njia, sio kwenye njia, ila ni karibu na njia. Sasa ndege walikuwa wanataka kuzila zile mbegu, na mbegu zingine zililiwa na ndege wale. Unapokuwa pembeni, ninamaanisha unapokuwa hauko katika mikono ya Mungu, unapokuwa haupo katika ulinzi wa Mungu, ni rahisi sana maadui kukushambulia ukiwa katika hatua ya chini na wakakuweza. Ni rahisi sana. Na ndio maana kuna andiko linasema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Maana yake nini? Mungu akiwa upande wetu hakuna kinachoweza kikawa juu yetu, na hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa maana nyingine, tunapokuwa upande wa Mungu, Mungu anapokuwa upande wetu, tunakuwa na uhakika wa usalama wa maisha yetu na mambo yetu. Kwa hivyo hata mbegu zitakapoanguka karibu na barabara, bado tukiwa katika mikono ya Mungu, tunapokuwa katika ulinzi wa Mungu, kuna uwezekano kabisa ndege hawa wasifanikiwe kuzila mbegu hizi. Kuna uwezekano kabisa ndege hawa wasiweze kuzila mbegu hizi. Na matokeo yake sasa mbegu hizi zikamea. Mbegu hiyo wakati wake wa kumea ukifika, itageuka kuwa baraka kwao maadui. Watajikinga kwenye matawi yako kwa ajili ya kivuli wakati wa jua. Watakula matunda kutoka kwa mti huo na kufaidi kuni kutoka katika mti huo. Na wakati mwingine wanafaidi hewa safi kutoka katika mti huo. Wakati mwingine wanapata dawa kutoka katika mti huo. Ukiwa katika mikono ya Mungu salama, mbegu hiyo inakuwa mche, inakuwa mti. Wale maadui wale waliokuwa wanakupiga mawe wanatamani ushuke urudi nyuma, baadaye watakimbilia kwako kutafuta kivuli wakati wa jua kali. Na ndio maana Biblia inasema kwenye andiko la kwanza tulilolisoma, ile mbegu ndogo ya haradali inapokuwa kubwa inakuwa mti mkubwa. Wale ndege wa angani, nyuni wa angani huja na kutua katika matawi ya mti ule. Ule mti ambao mara ya kwanza walikuwa wanashambulia ile mbegu ili isije kuleta mti, wakashindwa. Sasa hivi umekuwa mti mkubwa, imekuwa baraka kwa ndege. Wanakuja tena wanatua juu ya matawi yake, wanatengeneza viota katika mti ule, wanakula matunda ya mti ule. Inakuwa ni baraka kwao. Inakuwa ni baraka kwao. Kwa hivyo usiwafukuze ndege hao. Endelea kukaa vema katika mkono wa Mungu. Usiwafukuze ndege hao, usiwafukuze maadui. Endelea kuwaombea. Hili ni jambo gumu kidogo, lakini ndio Biblia inatufundisha. Yesu akasema usiwaombee mabaya adui zako, waombee mema, waombee baraka. Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana, wala sio sisi. Sisi tunawabariki. Kwa hiyo usiwafukuze maadui zako. Onesha upendo wa Kristo kwao toka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope unayopitia sasa. Hiyo ni hatua tu, ni hatua, na hatua hiyo lazima uipitie na kuivuka. Paulo anasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa maana hiyo, Mungu akiwa upande wetu, Hata tujapopitia katika wakati wowote, wakati mwingine tunaona ni wakati mgumu, mambo ni magumu kweli kweli, kwamba wakati mwingine kwa kawaida tunaona namna gani hapa kwamba je, tutavuka? Tutafika upande wa pili, tutafika ng'ambo? Lakini nikuhakikishie kwamba ukiwa upande wa Mungu mambo yote yanawezekana. Utavuka hatua hiyo unayoipitia. Wewe ni kama mbegu tu, kwamba mbegu lazima ife, mbegu lazima iwekwe katika ardhi, mbegu lazima ipate shuruba chini ya ardhi, mbegu lazima ipate kashikashi, mbegu lazima ikutane na mgandamizo wa ardhi. Lakini mwisho wa siku, muda ukifika wa mbegu ile kuchipua, mbegu ile itachipua, itasababisha mche. Mche ule utakuwa mti mkubwa, na ndege na nyuni wangani watatua katika matawi yake na kutengeneza viota juu yake na kula matunda yake na kuwa baraka. Jambo moja ninaloweza kulisema kwamba kaa na Mungu. Kaa na Mungu ili uwe salama. Hata katika wakati unaopitia wa kitambo tu, wa muda tu, uwe salama. Wala ndege hao wasiweze kuila mbegu hiyo, wala maadui hao wasikuweze katika hatua hiyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia kutafakari neno hili, liwe msaada sana sana katika maisha yako. Na Mungu wa mbinguni aendelee kukuongoza na kukulinda, na kulinda biashara yako, na kulinda kazi yako, kulinda michakato yote ambayo unaipitia kwa ajili ya kujiongezea kipato, kwa ajili ya kubarikiwa. Ninatamka baraka katika maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna wa kuzuia mafanikio yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neno lako la uzima ambalo umetupa nafasi na kibali siku ya leo kulitafakari. Nakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anaendelea kutusaidia kulitafakari neno hili kwa makusudi yako ambayo umeyakusudia katika neno hili kwa kila mmoja mmoja ambaye amesikiliza na kujifunza siku ya leo. Baraka zako ziambatane na kila mmoja Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana tena sana. Mwezi huu wa 5 tumekuwa na kipindi kizuri cha takriban wiki 5. Tumekuwa na siku ya kwanza, wiki ya kwanza mpaka leo wiki ya 5, katika mfululizo wa mwezi mzima kwa kila Jumapili tukijifunza na kutafakari kwa pamoja neno la Mungu. Tunaingia mwezi wa 6. Tutakuwa na kipindi cha mwezi wa 6 ambapo tutakuwa tunaendelea kutafakari maneno ya Mungu kwa nyakati tofauti tofauti. Hatutakuwa na ile ratiba ya kila Jumapili kama ilivyokuwa mwezi wa 5. Lakini mwezi wa 7 tutarejea tena katika ratiba yetu. Katika Jumapili zote za mwezi wa 7 tutatafakari kwa pamoja tena neno la Mungu. Kwa tutakuwa na utaratibu wa kuruka mwezi mmoja na mwezi mwingine mzima tutatafakari kwa pamoja neno la Mungu. Lakini kwa wakati husika Mungu atakapoleta ujumbe na akakusudia tushirikishane kwa pamoja, siku yoyote ile itakuwa hivyo. Kwa hiyo ni kuombe uendelee kusubscribe YouTube channel hii ya Elia Mhenga, ili kwamba wakati mwingine tutakapoweka maneno ya Mungu ya kutafakari pamoja, basi usikose kupata neno hilo. Mungu wa mbinguni akubariki. Enenda na amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen.